Kwingineko ni kwamba Naibu Rais William Ruto ametoa wito kwa viongozi kushirikiana na kuelekeza juhudi na muda wao katika kuboresha maisha ya wananchi wa kawaida. Akiongea baada ya kuhudhuria misa ya Jumapili katika kanisa la Sacred Heart of Jesus parokia ya Katoliki ya Karaba Wango eneo la Mbeere Kusini kaunti ya Embu, Ruto alitoa wito kwa wanasiasa kuweka kando maslahi yao ya kisiasa na kuangazia jinsi ya kuunganisha Wakenya kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
Naibu Rais William Ruto leo aliendelea na ziara yake katika eneo la mashariki ya nchi ambapo alikuwa katika eneo la Mbeere, kaunti ya Embu. Ruto alikuwa miongoni mwa viongozi kadhaa wa kisiasa walioungana na wakazi kwa misa ya Jumapili katika kanisa la Sacred Heart of Jesus, parokia ya kanisa Katoliki ya Karaba Wango. Ni hapa ambapo walitoa wito kwa viongozi kuangazia shughuli zitakazoboresha maisha ya wananchi badala ya mashauriano kuhusu jinsi ya kubuni nyadhifa za kisiasa.
We must eliminate politics that divides and creates hate and enmity. We must insist as a people that we want politics that unites, that brings people together, and that focuses on the development of our nation.
Viongozi walioandamana naye walikosoa wale wanaoshinikiza mageuzi ya kunufaisha watu wachache na kumlaumu naibu rais kwa kusaidia mwananchi wa kawaida kuanzisha miradi ya kujipatia mapato.
Hata saa hii hawaelewi wheelbarrow, hawaelewi mkokoteni, baiskeli, motorbike, hawaelewi kuwa kwa nyumba ambaye haina choo, haina maji na hata hakuna maji karibu.
Hii maneno umeanza kuongea na watu ya wheelbarrow na watu ya mikokoteni na hii watu ya chini, umefanya makosa kubwa, ndio utapata shida mingi.
Kuna mambo ya kuunganisha Kenya na kuna mambo ya kuhakikisha ya kwamba ati watu watakubali matokeo ya uchaguzi.
Sasa inaonyesha tunaelekea kwenye mgawanyiko. Naibu wa rais alikuwa akifanya kazi na rais wake. Leo tunaona yeye mara iko kwa faranda, mara iko wapi, chakula inaliwa, hakaribishwi, amepewa ile maisha ilikuwa na Yesu, lakini tunasema hiyo ndio barabara ya kutoboa ya kuenda mbele.
Naibu rais na wabunge hao zaidi ya 30 walisimama kwa muda katika soko la Kiritiri kukutana na kusalimiana na wakazi.
Kabla hatujaongea mambo ya Prime Minister, tutaongea mambo ya bodaboda kwanza. Nani amesema ule mtu mdogo hapa siku moja hatakuwa kitu katika Kenya hii? Watu wawache madharau, watu wawache matusi, watu wawache kiburi. Wera ni wera, hustle ni hustle, kazi ni kazi.
Naam, bila shaka mtazamaji, ni ubabe wa kisiasa ambao unaendelea kusheheni kabla ya kinyang'anyiro cha mwaka 2022, taarifa ambayo imesomwa kwako na Rashid Mwamkondo.